Nataka kuweza kuwakilisha mbele zenu. Mnapoangalia hapa, tuko ndani ya familia, na familia hii ni familia ambaye iliweza kupatikana na mtoto wao akapatikana na ajali wakati ambapo mtumishi wa Mungu nilipoweza kupata ajali barabarani kama mnavyojua, na Mungu ameweza kunijalia, nimeweza kuja na nikaingia kwa familia hii.
Kabaru.
Kama vile mnavyoona tumekaa, hawa ndio wazazi na wale ambao wanahusika na kijana.
Kabaru. Kabaru. Kabaru.
Sasa kitu ambacho nataka niweze kuambia ni ya kwamba Mungu ana mapenzi yake ambaye yaliyotendeka, ama kuna jambo ambalo sisi kama wanadamu hatuwezi kulijua, lakini Mungu mwenyewe ana sababu ya kila jambo. Nyumba hii sikuijua mbeleni, mji huu sikuujua mbeleni, lakini kwa sababu ya jambo hili ambalo limetokea, nimeweza kuingia ndani ya nyumba hii ambayo wameweza kunipokea, na nimeweza kutoa ahadi ya kwamba mimi nitakuwa mmoja katika nyumba hii, mtoto wa nyumba hii. Na kijana yule ambaye aliweza kupatikana na ajali alikuwa na maono mbalimbali, alikuwa amewapea wazazi wake. Wazazi wake wanafanya vibarua vya hapa na pale ambavyo wanapitia hali ngumu ya kimaisha. Utakapoangalia utaona ya kwamba si ati ya kwamba ni watu ambao wameweza kukaa katika hali iliyo nzuri kama jinsi tunavyokaa kama wengine, lakini kijana alikuwa amejitolea kwa ajili ya kusimamia nyumba hii, na mimi nimeweza kujitoa kwa ajili ya kusimamia mambo kadhaa kwa kadhaa ambayo kijana alikuwa na maono, na mimi nataka niweze kuwaomba muweze kuniunga mkono, muweze kunipea support yenu, kama vile nilivyowaambia nilipokuwa ninatoa gari police station, ya kwamba kama kuna wakati ambapo ninawahitaji ni wakati huu ambapo ninapitia hali ngumu.
Dani moda.
Mimi nimelia machozi kwa sababu ya ajali iliyosababisha kifo cha mtu, na hatuwezi tukarudisha uhai, lakini tunaweza tukahusika mahali ambapo Mungu ataweza kutujalia ndani ya familia hii. Familia hii imeweza kutoa mahali ambapo kutajengwa kanisa la Mungu, na jinsi ambavyo wametoa, kuna wengi ambao wana maeka makubwa, kuna wengine wako na utajiri mkubwa na hawajawahi weza kutoa sehemu ambaye kanisa la Mungu litajengwa. Lakini familia hii na njia yao ambayo wako nayo, kama vile mnavyoona, wameweza kujitoa na wakaweza kutoa nafasi ambayo kanisa la Mungu litaweza kujengwa. Sasa mimi ninawaomba nikiwa na unyenyekevu mkubwa chini ya miguu ya Kristo Yesu, ya kwamba muweze kuniunga mkono, tuweze kusimama na hii nyumba mpaka wakati Yesu atakapotutoa katika dunia hii. Hata kama tutapatikana na mauti, tuweze kupatikana na mauti tukiwa tumesimama na nyumba hii kama vile tunavyosimama na nyumba zetu. Mungu wa mbinguni aweze kutujalia. Nataka niseme ya kwamba tuko bado na kikao kingine ambacho kinapangwa, kwa sababu kuna wengine ambao hawako hapa na hatutaweza kuamua mambo yote tukiwa vile tulivyo. Kuna wengine ambao tunawagojea, ambao tutaweza kutengeza kikao kingine cha kuzungumzia. Ila mimi kama mtumishi wa Mungu nimekubalika ndani ya nyumba hii, na pia nimeweza kusamehewa kabisa, ambapo ukiangalia katika meza tumekunywa tukiwa pamoja kwa furaha. Kwa hivyo kile ambacho kimebaki, imebaki pande yetu sisi ambao tunajua ya kwamba kijana wa nyumba hii alikuwa na maono mbalimbali kama vile Mungu aishivyo. Ninaomba muweze kusimama na nyumba hii, na mimi hata kama niko na shilingi 5, hiyo shilingi 5 wakati wangu wote nitakuwa ninakula pamoja na nyumba hii. Kama nitalala njaa, nyumba hii italala njaa, lakini kama ninakula, Mungu naomba anijalie na aniwezeshe ya kwamba nyumba hii itakuwa inakaa kama vile ambavyo mimi ninavyokaa.
na ninaomba Mungu anijalie. Nina imani kwa miaka 17 ambaye nimemtumikia Mungu kwenye mitandao, niko na watu takribani milioni 3 ambaye wanafuatilia mafundisho yangu. Lakini nawaomba wapendwa ambao mnafuatilia mafundisho yangu katika mitandao ya kijamii, ndugu zangu, ninawaomba msaada wenu. Si ati ya kwamba ninatafuta pesa ili niweze kutajirika kwa njia hii, lakini ninaomba kupitia kwenu nyumba hii iweze kutimiza maono ambaye yalikuwa na mtoto wao. Na kwa sababu sina kazi nyingine ambayo ninafanya, kazi yangu kuanzia Januari mpaka Januari, kazi yangu ni kuhubiri habari njema za Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa hivyo hiyo ndiyo shamba ambaye mimi huwa ninalima. Kwa hivyo mazao ninatoa kwenu. Kwa hivyo ninaomba muweze kusimama nami wakati huu mgumu. Kuna kesi iliyo kotini ambapo Mungu pia ataishughulikia namna itakavyomalizika. Jambo ambalo ninawaomba, kile kidogo ulicho nacho, kile kingi ambacho ulicho nacho, tunaomba uweze kutuwekea. Tutaweza kuongea tujue namna ambavyo hizo pesa zitaweza kupokelewa. Maana najua ya kwamba mtatoa. Mimi nina imani ya kwamba mtatoa. Na ninajua ya kwamba ninaye Mungu wa mbinguni ambaye anabariki mikono ya watu ambaye wanatoa wakati wa heri. Ninajua ya kwamba Mungu wa mbinguni ataweza kuwabariki. Ninaomba niweze kuomba pamoja na familia hii, pamoja na wewe msikilizaji, ili Mungu aweze kutujalia tuweze kufikisha lengo ambalo tumeweza kulikusudia kulifanya. Tunaomba. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu, tunakushukuru na kulihimidi jina lako Bwana, kwa sababu hatuna mwingine ambaye tunafaa kumhimidi na kumuinua isipokuwa wewe. Hakuna mahali pengine tunaweza kukimbilia msaada isipokuwa kwako, mfalme wa amani. Katika boma hii kusudia ya kwamba mtumishi wako aweze kuingia kwa sababu ya ajali ambayo itakayetendeka, kwa sababu hakuna jambo ambalo linakutoka nyuma, yote Bwana unayajua, na sababu ya itendeke Bwana unajua. Sasa tunaomba kile ambacho Bwana umekusudia mbeleni ambacho sisi hatukijui, tunaomba jina lako liweze kutukuzwa. Tunaomba Bwana uweze kunena na kila mmoja atakayesikiliza video hii aweze kujitoa kwa moyo mfujufu, ili Bwana nyumba hii iweze kupata badiliko na maono waliokuwa nayo Bwana iweze kutimiza. Lile pengo ambalo limeonekana kwa ajili ya mtoto wao, ninaomba Bwana pengo hilo niweze kulisimamia, niweze kuwa mtoto pia wa nyumba hii. Shetani ambaye alikuwa anataka kujitukuza kwa sababu ya ajali hii, Bwana tunasema aweze kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Mapepo na maruhani na majini ambao Bwana wanaumiza watu wako, tunawakemea tukisema washindwe katika jina la Yesu Kristo. Tunajua ya kwamba wale walikuwa wanacheka, Bwana wataweza kuaibika. Lakini Bwana ninaomba jambo moja, ya kwamba si kuaibika tu, lakini jambo hili wacha liweze kuonyesha upendo ulio ndani ya Kristo Yesu, ili waweze kukukubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Tunajua ya kwamba Bwana tuko katika mwisho wa dunia hii. Bwana, tunapoendelea kuweza kufika katika nyakati za hatari za mwisho wa kufunga historia ya ulimwengu huu, tunaomba nyumba hii isipotee. Tunaomba nyumba hii iweze kuwa miongoni watakao kulaki mawinguni, wakisema wewe ndiye Bwana tuliyekuwa tunakulaki, tulikuwa tunakugoja. Bwana wa mbingu, nyumba hii umeibariki na watoto. Ninaomba upendo wa Yesu Kristo uweze kudumu katika nyumba hii. Yule mwovu ambaye analeta furugu, yule mwovu ambaye analeta fitina, Bwana asipate nafasi katika nyumba hii. Kila jambo lolote ambalo linahitajika, Bwana tunajua ya kwamba utakirimia kama vile upendo wako ulivyo. Jina lako liweze kutukuzwa kwa sababu umetusikia na umetujibu kupitia kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tunaomba.
Amen.
Amen. Asante, mbarikiwe.